Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Vipi brother?
Bana, poa kabisa.
Bana, matokeo ya 3-0 umeyapokeaje? Umetoka kutoa sare mechi iliyopita.
Tumetoka kutoa sare kwa Simba Sports Club. Kutoa sare sio mbaya kwa sababu sisi tulichokuwa tunaogopa kufungwa. Pointi moja tumeipata, tunashukuru Mwenyezi Mungu kuliko kupoteza. Lakini kingine pia ushindi wa leo sisi ni kwetu furaha kubwa sana, hakuna furaha iliyozidi kama siku ya leo.
Unamzungumziaje Saidi Ndemla ambaye amepata nafasi leo kwa mara ya kwanza? Kwa muda mrefu Simba hamjamshuhudia. Umeuzungumziaje kiwango chako cha kwa leo?
Saidi Hamisi Ndemla unamzungumzia. Ndemla yeye kwamba yani nafasi anayecheza Ndemla kuna watu watano kama yeye. Umeona bwana. Kwa hiyo mchezaji yoyote aliyosajiliwa Simba ni bora zaidi. Kwa hiyo unapopewa nafasi ya kucheza lazima uonyeshe ubora wako, ndicho alichofanya Ndemla leo. Kwa hiyo ameonyesha ubora wake kwamba yeye yupo na fundi. Kwa hiyo mchezaji yoyote aliyokuwa Simba ni fundi, isipokuwa tu namba moja na watu watatu na wote mafundi. Ni vipi nitapata nafasi? Ukipata nafasi unatakiwa ucheze kama alivyocheza Ndemla leo. Kwa hiyo Ndemla ni fundi na tunampa big up sana, na tunahitaji hivyo hivyo afanye na mpaka mechi zinavyokuisha.
Upande wa pili wanamhitaji, imekaje hivyo?
Wao wakinunua mchezaji wa shilingi 2000, sisi tunanunua mchezaji wa shilingi 3000. Kwa hiyo bora utakuwa uko pale pale. Kwa tumezidiana tu. Yaani hamna mpinzani ambaye anaweza akampita Simba kwa kununua mchezaji. Kwamba akimnunua mchezaji wa milioni 1, sisi tunanunua mchezaji wa milioni 2. Kwa hiyo ubora ni ule ule. Kwa hiyo mwakani wanasema wanaboresha kikosi chao cha milioni 2, sisi tunaboresha kikosi chetu cha milioni 4. Kwa hiyo ubora utakuwa uko vile vile tu. Kwa hiyo hakuna kinachobadilika. Yaani juu ni juu zaidi. Wao wakiwa juu sisi juu zaidi. Wao wakiwa chini sisi tunakuwa juu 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 zaidi. Haya ndio matawi ya juu. Anayekula twiga. Ali mnyama mwingine. Ali mnyama mwingine.
Ball control, ball power.
Bwana Simba, Manara amezungumza Simba anakwenda kuchukua ubingwa miaka 10 mfululizo, tunaona huu ni mara ya tatu, maana kuna mara 7 mbele. Nini ambacho tunakiona kwenye miaka 7 ijayo ya Simba?
Upeo wangu na meditation zangu ambazo ninazoziona kwa miaka ijayo ya Simba kwa mujibu wa management ya Simba, naona inafika miaka 10 ninachukua ubingwa mfululizo. Kwa sababu kwa hii East Africa na hii bara la Afrika lote tuna uwezo wa kuchukua mchezaji wowote kwa gharama yoyote kama anavyosema bosi Mo.
Mo.
Ndio hivyo. Hakuna.
Bana, kesho Azam, tuseme Yanga anacheza na Azam, labda mchezo huo
Unataka nifanye utabiri? Majirani zangu, watani wangu, maana sio wapinzani wetu, hawa hatuwezi. Watani wangu mimi nawaambia kesho watacheza, lakini kusema ukweli mpira unadunda, lakini mpira haudundi kwenye maji. Kwa hiyo kesho ukiona Yanga kamfunga Azam, mpira umedunda kwenye maji. Si umeelewa hapo? Mimi nafikiri nimemaliza, sipendi kuizungumzia sana mechi yao. Mimi naizungumzia mechi yangu ya leo na mechi zijazo za Simba Sports Club.
Wazee wa bondia wale. Wazee wa bondia wale.
Bana, umeyapokeaje kwanza matokeo yale?
Mimi matokeo nimekea shangwe kwa sababu ndo tunatarajia hivi na ndo Simba inatakiwa iwe hivyo. Na Simba yetu ndio iko hivyo, ndio maana tunaiamini. Kwa sababu kwanza tumemisi mwewe, tumemisi kila kitu, unaona vizuri? Umeona leo ball pass tunasema pass mpaka 30 na mtu agusi mpira.
Mchezo mpya huo.
Umeelewa vizuri sijui? Kwa hiyo Simba ndio inatakiwa hivi.
1 meter.
Simba ball position, ball control, ball power, ball nature, ball goal. Hivyo ndo Simba inatakiwa hivyo. Na ndio maana Mo anakuambia Manara usikia akasema miaka 10 kama anavyouliza jamaa hapa ubingwa, kwa sababu tuna matarajio mengi zaidi mbele. Na sasa hivi Simba karibu inashusha ndege yake. Sasa atatuweza.
Bana, watu wanazungumza kwamba Simba bila Chama hamna kitu, na hiyo imedhihirisha kwenye mchezo uliopita. Leo karudi kawasha. Hiyo kama mwana Simba unaipokeaje?
Sasa hao wanaosema hivyo, kila mchezaji wa Simba ni moto. Unavyoona kila mchezaji wa Simba ni moto. Umeelewa vizuri, lakini daraja limezidiana. Chama kama Chama ana ufundi wake. Umeelewa vizuri? Kama umeona mechi ya juzi Kichuya karudi, ka perform vizuri. Leo kaambia tulia, kaingia Ndemla.
Na kapiga.
Umeelewa vizuri? Ndemla ka perform. Kwa hiyo Simba ndio iko hivyo. Na leo Chama kaingia dakika zile umeona mpira uopiga. Kwa hiyo Simba mchezaji yoyote na yani unajua Simba wachagua mchezo ronya ronya. Ukimwona mchezaji yuko Simba, unajua anajua. Sema anakutana na watu wanaojua. Ndio maana nyinyi mnamtazama kwa jicho la tofauti, lakini mchezaji yote wa Simba anakuwa Simba anajua. Hata ukimwona mchezaji yuko benchi kakaa, Mlipili umeona sasa hivi kaingia tu dakika kadhaa, umeona stop yake ile pale. Kwa hiyo kila mchezaji wa Simba anajua. Kwa hiyo wao wanaongea ongea tu tofauti na mchezaji wao. Mchezaji wa Simba afanane na mchezaji wote wa Yanga. Labda nani? Hamna mchezaji wote, hamna.
Na Morrison.
Morrison goli la bahati.
Mwisho yoyote tunapenda
Ile goli la kutengewa maana yake ile, au sio? Goli la kutengewa, goli la kutengewa hata Molinga kapiga goli ngapi zile Paulo? Si goli nyingi tu. Sasa wewe Morrison na Molinga nani anajua?
Mwisho yoyote tunapenda kuwaambia mashabiki wa Simba na wapenzi wote wa soka Tanzania waje kwa wingi Simba inapocheza, na wewe wanajiamini kwamba Simba Sports Club ni timu bingwa ambayo tunatarajia bado vihatua vichache tu tuchukue ubingwa wetu.
Mechi zetu tatu tu, mechi zetu tatu tu tunatangaza ubingwa.
Kwa hiyo mwisho yoyote, na tunawaambia mashabiki wa michezo wote tunapoingia uwanjani tukae ile 1 meter, tuangalie bado ugonjwa upo. Kwa hiyo tujiadhari na ugonjwa huu, na ndio maana Simba imeanzisha mchezo mpya, mchezo wa naogopa corona 1 meter, na tusisahau kuvaa barakoa.
Bila kusahau barakoa.
Simba Sports Club.
Alafu kingine.